Lakini kwenye jamii za nyama, chakula ambacho kinatokana na nyama au vyakula vya nyama, mara nyingi protini iliyopo kwenye nyama inahitaji sana vitamin na madini mengi ili iweze kumeng'enywa na iwe na manufaa katika mwili wako. Lakini kwa upande wa jamii za mimea hatuhitaji sana hivyo vitu, yaani vyenyewe kwanza vimejitosheleza kwenye upande wa vitamin na madini. Kwa hivyo ile protini iliyoko kwenye mimea inakuwa haina shida sana katika mwili wako, tofauti na protini inayopatikana kwenye jamii za nyama. Unaona, inahitaji vitu vingi ili iweze kumeng'enywa katika mwili wako. Pia vyakula vya nyama vinameng'enywa taratibu sana, ndio maana nyama inaweza ikachukua masaa 3 hadi 4 katika mwili wako, tofauti na jamii za mimea. Jamii za mimea umeng'enywa kiurahisi kwa sababu zina kambalishe, unaona, zina kamba kamba. Hapa naongelea jamii zote za mimea na mbegu zake, yani kiujumla, yani naongelea plant kingdom, yani falme ya mimea kiujumla. Kama nilivyosema, hata protini inayotokana na jamii za nyama zinahitaji sana asidi nyingi ili iweze kumeng'enywa. Tofauti na jamii za mimea, haihitaji sana asidi nyingi ili virutubisho au protini yake iweze kumeng'enywa. Hapana. Huu ndio tofauti kati ya jamii za mnyama na jamii za mimea. Lakini point ambayo itakushangaza, kuna vitu tunaviita phytochemicals. Phytochemicals. Tunapoongelea phytochemicals, mfano wake ni lignans, isoflavones na kadhalika. Hizi phytochemicals kwa lugha ya rahisi tunaweza tukazizungumzia kama kemikali ambazo hazina shida katika mwili wa binadamu, ambazo zinapatikana katika jamii za mimea. Hatuwezi kupata phytochemicals kwenye upande wa jamii za nyama au vyakula vinavyotokana na nyama, hamna. Lakini phytochemicals tunapata kwenye jamii za mimea tu, ambapo hizo phytochemicals zinaenda kupambana na magonjwa mengi sana katika miili yetu: magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya macho, ya ngozi na kadhalika. Kwa hizo phytochemicals ni kemikali ambazo ni salama katika mwili wa binadamu na hazina shida yoyote, na badala yake zinatutibu hizo limonene na kadhalika. Tofauti na jamii za nyama hatupati phytochemicals. Umeona bwana? Mimi najiuliza, sijui kwa nini Mungu alitanguliza chakula ambacho binadamu hale iwe mimea na nyama ije baadaye. Anyway, hata wewe unaweza ukafanya utafiti zaidi. Ukisoma Mwanzo unaweza ukajifunza vizuri zaidi, upanue mawazo yako. Lakini pia kama tunavyojua na tunavyoona, kwenye jamii za nyama inaambatana na magonjwa mengi zaidi yanayoweza kuchosha mwili wa binadamu haraka sana. Asilimia kubwa ya madawa duniani yanatokana na mimea hizi. Ni nyama ni kwa kiasi kidogo sana. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, ni vizuri ukabalance hivi vitu na usibezi kwenye kundi moja ya nyama, lakini angalia sana hata jamii za mimea. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema kwamba pasipo mboga za majani na matunda binadamu asingekuwa na afya nzuri. Nami nafikiri aliongea kitu ambacho iko very logic. Mimi kwa siku ya leo naishia hapo. Usikose kunishushia comment hapo chini, unaona, lakini pia usikose kulike, kushare, kusubscribe pia, unaona. Na pia nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako kwa kufuatilia video hii.